Ni Benjamin Buche kutoka Mkete Learning. Karibu kwenye mafunzo mengine. Leo tutajifunza kuhusu namna ya kutumia program ya Adobe Illustrator kuanzia mwanzo mpaka kuelewa vitu vya msingi na kuweza kufanya kitu ambacho ni cha msingi. Cha kwanza, kuna program nyingi ambazo zimezalishwa na Adobe, ikiwemo Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign, Adobe After Effects, Adobe Premiere na nyingine nyingi. Kila kimoja au kila program moja inafanya kazi tofauti. Sasa leo tunaanza na Adobe Illustrator. Cha kwanza, utofauti kati ya Adobe Illustrator na Adobe Photoshop, japokuwa zinafanya kazi zinazofanana kidogo, ni kwamba Adobe Illustrator ni program kwa ajili ya kutengeneza graphics, mabango, posters, nembo, logo na vitu vingine ambavyo vinahusiana, ikiwepo pia animation kama ambavyo inafanya Photoshop. Photoshop pia inafanya animation, inafanya kama ilivyo jina lake Photoshop, kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya picha, kuedit picha na vitu vingine ambavyo vinaendana na mambo kama hayo. Utofauti ni kwamba Adobe Illustrator yenyewe inadili na mathematical expressions ambazo mathematical expressions tunasema ni vector. Ina maana logo ukidesign kwenye Illustrator unaweza ukaikuza uwezo wowote mkubwa unaotaka bila kupoteza ubora wake. Bango unaweza ukaliresize uwezo unaotaka bila kupoteza ubora wake. Hiyo ndo maana ya vector, maana yake ni mathematical expressions ambayo katika Photoshop ni tofauti kidogo. Kule tunatumia pixels. Pixels ni square ndogo box ambazo zinakuwa ukikuza picha katika kiwango kikubwa zaidi inapoteza ubora wake. Kwa hiyo inabidi iwe katika kiwango ambacho umeiweka ukaona inafaa, ndio inabaki katika kiwango hicho hicho. Ili uweze kuibadilisha, utahitaji pia namna nyingine ya kuibadilisha ili uweze kuwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo tunaanza program kama unavyoona hapa nimefungua program yangu, ukifungua inakuwa kama hivi. Cha kwanza kabisa, kama unavyoona hii program ya Adobe Illustrator, kwa juu kabisa ina file, edit, object, type, select, view, window. Upande wa kushoto kuna sehemu ya tools, sehemu ya vitendea kazi, ambapo hapo utapata brush, utapata visu vya kukata, utapata penseli za kuchora, utapata pen tool kwa ajili ya kuchora curves, ambazo curves ziko za aina tofauti tofauti utaziona, kuna Bezier curves na zingine. Pia utapata na kitu cha kuscale, utapata sehemu ya kupan. Na tukija upande wa kulia huku, pia kuna vitu vingine ambavyo kama hapa nikiklik kuna sehemu ya rangi, kuchagua na vitu vingine ambavyo tutaviona mbeleni hapo taratibu taratibu. Kwa hiyo unapoifungua kabisa kwa mara ya kwanza inakuwa katika mtindo kama huu. Kwa hiyo unaanza upande wa kushoto juu, file, new. Utachagua sasa hapa namba unazotaka wewe, ukubwa wa kitu unachotaka wewe. Kwa hiyo unatakiwa ujue unatengeneza kitu cha namna gani. Kama haujui, chukua rula, pima kwa sentimita au kwa inches. Ukishapata jibu lake, njoo hapa, jaza vipimo vyako katika urefu na upana, au kama ni kipimo kinafahamika karatasi ya kawaida, jaza hapa A4, A5. Kwa leo tutatumia A5. 5 ni size ndogo kabisa ile ya bahasha. Alafu tutaandika hapa jina ambalo nataka tuweke. Baada ya hapo tunabonyeza okay. Kwa hiyo karatasi itafunguka. So naona imefunguka 4. Ngoja turudie kidogo hapa. Nikwambie kwa nini imefunguka 4. Hapa kuna number of artboard zipo 4. Tuweke moja kwa sababu tunataka tutumie moja tu. Hapo nimefunga 4 kwa sababu number of artboard zilikuwa zipo nyingi.
Kwa hiyo sasa unaweza kuona tayari tumefungua number of artboard moja. Cha kwanza kikubwa ni maandishi. Nataka kuandika, nataka kudesign. Kwa hiyo tunaanza na maandishi. Nakuja upande wa kushoto kuna T. Nabonyeza T, naenda kubonyeza sehemu ninayotaka niandike, halafu naandika maandishi yoyote ninayotaka. Kwa hiyo nikiandika tayari maandishi yatakuwa imetokea hapa. Baada hapo kuna mishale miwili, kuna mshale huu mweusi unaoona upande wa kushoto na mshale huu ambao ni mweupe. Tunabonyeza mshale mweusi, utachagua maandishi yote. Utakuja upande wa juu kulia, sehemu ambayo itatusaidia sisi kubadilisha ukubwa wa maandishi yetu. Kama ambavyo unaona yamekuwa makubwa, naweza nikabonyeza nikavuta pembeni nikayahamisha, nikabonyeza nikavuta pembeni nikayahamisha, kama ambavyo unaona, nikayapanga sehemu ninayotaka iwepo kama ambavyo unaona hapa. Nikija upande wa kushoto hapa kuna vidimba viwili, kamoja kama hapa kana nyeupe na kajuu kana nyeusi. Hii ndio rangi ambayo imefill maneno yetu hayo. Nikibonyeza mara mbili kwa maana ya kudouble click itafungua sehemu ya kuchagua rangi. Kwa hiyo naweza nikachagua rangi ninayoitaka kwa ajili ya hayo maandishi. Nikibonyeza yatabadilika kama ambavyo unaona. Hivyo ndio namna tunaandika maandishi na tunayapanga sehemu tunapotaka. Kipindi hicho inakuwa inatengeneza layers. Layers kwa maana ya mpangilio wa kila ninachokiweka hapa itatokea upande huu, na naweza nikachagua nikifanyeje, nikipange juu ya mwenzake, nikifute peke yake au nikiache. Kwa hiyo layer kama uioni upande huu, unaweza ukaja hapa, unaona umeandika layers, ukabonyeza hapa, utaona inatokea panel ya layer na artboard. Kwa hiyo unakuja kwenye layer, utaona maandishi yako yako hapa. Kwa hiyo sasa naweza nikayaficha kwa kutumia ile jicho au nikayarudisha. Naweza nikayachagua kwa kutumia hii button iko pembeni hapa. Kwa nikibonyeza nimeyachagua mwenyewe. Ni sawa sawa nakuja hapa na kusema nimeyachagua hapa. Utaona hapa tayari panajichagua. Nakuja upande wa pili sasa wa kutumia haya maumbo. Kuna rectangle, rounded rectangle, ellipse, polygon na tool. Nikibonyeza rectangle maana yake naweza nikatengeneza umbo lolote hapa kama ambavyo unaona hapo. Kama ambavyo unaona ili umbo, nikiachia tayari napata umbo ambalo ni la rectangle. Tayari ni rectangle ambayo ina vipimo ambavyo sijakuwa navyo makini kwamba nilikuwa nataka kipimo hichi, lakini nitaka niingize vipimo sahihi ninavyotaka mimi, naweza nikaja nikabonyeza rectangle, alafu baada ya kubonyeza na kuvuta nabonyeza mara moja. Kwa hiyo inaniambia niingize viwango ninavyotaka. Utaingiza kiwango cha urefu na upana, utabonyeza okay. Tayari itatokea rectangle ina vipimo ambavyo wewe unataka. Mshale huu wa pili ambao ni mweupe, kazi yake wenyewe ni kuedit sehemu ndogo ndogo ya umbo kwenye point. Kwa mfano kama nataka ni edit point moja tu nifanye mabadiliko, na nachukua mshale mweupe na kuja kwenye point hii moja, naweza nikaipeleka ninavyotaka mimi mwenyewe kama ambavyo unaona hapo. Kwa nakuwa nimepata shape tofauti ya hilo umbo langu. Kuja kuchukua mshale huu, huu ni kwa ajili ya kuchagua kitu kizima kama ambavyo unaona. Naweza nikachukua hivi nikabadilisha rangi, badilisha rangi, napata vitu viwili tofauti. Pia hapa hapa kwenye umbo ni sehemu ambayo tutatumika sana kufanya ubunifu wa vitu tofauti tofauti, ikiwemo logo, kutengeneza poster, kutengeneza majalada, vitabu na vingine vingi. Kwa hiyo tutatumia hapa kama maumbo. Kwa hiyo nachukua umbo la duara ambao tunaita ni ellipse. Nikichukua ellipse, nikibonyeza nikavuta, unaweza ukaona ellipse inatengeneza shape kulingana na ninavyopeleka mouse yangu. Kwa hiyo kama napeleka hivi itatengeneza shape ya namna hiyo. Nikiachia tayari nitakuwa nimeshapata shape tayari ambayo ni ya umbo hilo ambalo nimetengeneza hapa. Lakini nitaka nitengeneze umbo la duara kabisa, tabonyeza, sitoachia, tabonyeza shift. Shift itailazimisha duara liwe katika radius ambayo iko sahihi. Kiachia tayari nakuwa nimepata umbo ambalo lipo katika radius ambayo ni sahihi. Hapa nabadilisha rangi, napata umbo fulani tofauti kidogo. Naweza nikapunguza ukubwa kwa kubonyeza shift pembeni na kudrag na kuvuta. Tayari nakuwa nimepata umbo ambalo na utofauti kidogo. Sasa katika vitu vyote hivi tumeona tuna maumbo tumeyapata hapa. Tunaweza tukaja tukayatumia maumbo kupata kitu kingine tofauti, na kusanya kama hapa pamoja kama hivi, alafu nayachagua yote kwa pamoja, nitapata kitu kingine kinaitwa Pathfinder. Pathfinder inatumika kutengeneza maumbo tofauti tofauti. Ili niweze kuipata na kuja hapa juu kwenye window, nitafuta kitu kinaitwa Pathfinder. Kama ambavyo unaona hapo, Pathfinder imepatikana, iko pembeni hapa. Haya, navuta Pathfinder pembeni. Pathfinder itaniruhusu kukata maumbo ambayo yameingiliana. Kwa mfano, na maumbo mawili, na hili na hili. Nataka niyaunganishe ya maumbo mawili yote. Nikiyachagua nitakuja kuchagua hapa. Aidha ni kate mwingiliano, na maana tayari itapatikana tundu katikati ya hayo maumbo mawili. Nimekata mwingiliano wao. Au nichukue hili na hili, alafu niende nikakate pale ilipo muingilia. Nikikata ina maana tayari tunapata hili umbo limepotea, limekata pale ambapo limeingiliwa. Turudi nyuma kidogo. Nachukua hili umbo na hili, nabonyeza shift, nachukua na hili, alafu nakuja na kata. Umeona tayari mimi nani. Ngoja turudi nyuma. Tayari tuna maumbo kama hili. Tunachukua hili umbo na hili. Na kuna kitu hapa nataka nikitengeneze ili uweze kuelewa vizuri. Tayari nimepata shape tofauti kidogo ya hiyo. Okay, na sasa hiyo ndo kazi ya Pathfinder. Kuna kuunganisha maumbo, kuna kukata, kuna kutoa, kuna kujumlisha. Kwa hiyo ni vile ambavyo wewe utataka. Kitu kingine naweza nikachagua vyote hivi. Kaja kuna kitu hapa pembeni upande wa kushoto kinaitwa Shape Builder. Shape Builder kazi yake ni unaona nikisogeza inanionyesha sehemu zote zile ambazo zipo zimefungwa katika sehemu ambayo mistari imekutana. Kwa maana yake naweza nikaziunganisha au nikazikata. Naweza nikasema nataka niunganishe hapa na hapa, au hapa na hapa, au nataka nikate hii nafasi ibaki hiyo, au nikate hii nafasi ibaki hiyo. Nikitaka nikate hii nafasi nabonyeza Alt. Nikibonyeza Alt utaona mshale wangu umekuwa na alama kakutoa. Alafu nika click hapa, hii nafasi inalika. Nikibonyeza, nikija hapa nikasema nataka niunganishe hapa na hapa, nabonyeza hapa navuta, utaona panaungana. Nabonyeza hapa navuta, kwa naunganisha hii shape. Nikitaka shape nzima niunganishe, nafanya hivi tu. Tayari nimeshapata umbo tofauti. Na hapa napata umbo tofauti. Kwa tayari inakuwa ni umbo moja ambalo mpaka hapo nimetengeneza shape nyingine tofauti ambayo mwanzoni hatukuwa nayo hii shape. Na nina uwezo pia wa kuiwekea rangi ambayo ninataka. Na uwezo pia nikasema niwekee tunasema stroke in a fill ni stroke. Stroke ni rangi ambayo inazunguka pembezoni kama ambavyo unaona. Nikija hapa juu naweza nikaongeza ukubwa wa stroke na nikachagua stroke labda iwe na rangi nyekundu. Unaweza ukaona tayari tumeshapata shape Fulani ya kitu ambacho hatukuwa nacho mwanzoni. Sawa, anyway. Tuendelee. Sasa katika upande wa pili naomba nikifute hichi kiumbo kidogo, hakijanifurahisha, nimetokea tu kwa bahati mbaya. Nifurahisha. Edit, right click, anyway, bonyeza tu delete, nafutika. Kwa hiyo sasa tukija upande wa pili wa tools ambazo zipo upande huu wa kushoto, kuna hii pen tool ambayo nikibonyeza pen tool nikashikilia, kuna pen tool, add anchor point, delete anchor point. Tuanza na pen tool. Pen tool hii inatusaidia kuchora maumbo ambayo sisi tunataka. Tunaweza tukachora picha, tunaweza tukachora chochote kile ambacho tunataka, ramani kwa kubonyeza na kuvuta. Ina maana nikibonyeza nikavuta tayari ninachora kitu fulani. Nikibonyeza point nikaja hapa point, bila kuvuta natengeneza sharp angle, angle zilizo sharp. Lakini nikivuta natengeneza mgongo ambao baadaye unaweza ukaja kuedit hizi kona, ukasema labda nataka hapa pawe hivi, hapa pawe hivi, kwa kutumia mshale mweupe unavyotaka wewe. Kwa hiyo hii inakusaidia kutengeneza maumbo tofauti unayotaka katika sehemu tofauti tofauti. Sawa. Tuje tuangalie tool nyingine. Tool nyingine ni kama ambavyo unaiona hapa pembeni, pencil. Chukua penseli, naweza nikaja nikaandika kama hivi. Lakini hii ni rahisi kuchora, kutengeneza maumbo tofauti kama una tablet au una kompyuta ambayo inaweza ukaandika kwenye screen. Kwa mfano kama hivi, kama ambavyo unaona mimi nafanya. Ina maana naweza nikaandika chochote, saini, jina, nikachora, nikapata ladha fulani ambayo ni tofauti kabisa na kile ambacho kinaweza kikawepo kwenye design. Kwa mfano hapa nichukue rangi hii nyeusi. Sasa nataka nichore kitu fulani kwa kutumia hii na tablet yangu, naweza nikapata kitu fulani tofauti, labda pata kitu cha namna hii kwa ajili ya design, pata kitu cha namna hii, kwa hiyo inaweza kanisaidia. Tutaendelea na sehemu ya pili ya mafunzo. Asanteni sana.